Mpira ni Karume. Watu wa Karume Coffee Center wanakumbuka kauli zangu, nikawaambia Yanga akipangwa na TP Mazembe, akipangwa na Al Ahly, akaja akapangwa na mjinga mjinga yoyote ambaye kidogo ana uafadhali, Yanga haendi hatua ya robo fainali. Niliwaambia haya maneno kwenye meza ya kahawa Karume. Kwa sababu gani niliwaambia vile? Rekodi zitambeba TP Mazembe, rekodi zitambeba Al Hilal. Sawa eh? Sijui unanielewa hapo. Yanga hana hiyo rekodi ya kwenda robo fainali, atafeli kwa sababu huyu mjinga mjinga mwingine anaweza akashinda nyumbani kwake na Yanga akashinda nyumbani kwake, lakini Al Hilal atakuja kuchukua hapa sare, ataenda kumbanjua Yanga nyumbani kwake. Sijui unaelewa? Mazembe atakuja kumbanjua hapa Yanga, Yanga atakuja kumbanjua labda nyumbani kwake, hapa Yanga atashinda dhidi ya Mazembe, atafikisha tu pointi 7-8.
Ndio alizofikisha sasa.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo kwa takwimu hii haendi. Pia nikasema Yanga hana uwezo wa kuchukua pointi 3 kwenye dimba la Mkapa, pointi 3 kwa kila mechi hana. Rekodi inamkataa. Umeelewa? Kwa nini Simba? Hii rekodi ya pointi 3 ni muhimu. Pointi 3 ni lazima.
Shazoea.
Pointi 3 ni utaratibu wake. Nikamwambia Simba usimhesabu kwenye hatua ya makundi, usimhesabu kwenye hatua ya robo fainali. Kwa nini Simba? Simba ana misimu, wakati naongea hivyo alikuwa tayari ana robo fainali 5
Mikononi.
mkononi, unaelewa eh? Za mashindano ya CAF. Huwezi kumkompea na klabu yoyote hapa Tanzania.
Pengine wakili tumalize na hili. Hii chachu ni kama rushwa hivi au nini? Tunaweka kwenye grupu gani hii motisha na watu wanaopewa virabu?
Yani sio kama hizi ni rushwa tu kwenye michezo. Ukisema ni kama rushwa ni kung'ata maneno, ni kuogopa. Hizi ni rushwa ambazo zinafanyika, waondoe. Kwani wewe ukitaka kumpa zawadi mwanao lazima useme? Na hizi zawadi mbona mwanao humpi kila siku? Hivi tuchukulie Tabora, si ndio? Kama kweli hao wanahitaji watu wa Tabora kuinemesha, au mkuu wa mkoa au labda kiongozi yoyote wa chama cha soka Tabora wanataka kuinemesha, kama si Simba si kubwa wameiwekea milioni 50, kwa nini wanapocheza na Mungu asiweke milioni hata 15?
Hapo ndio watu inaumiza kichwa.
Sijui unaelewa? Kwa nini wanapocheza na Geita Gold wasiweke hata milioni 7? Yaani watangaze kama hivyo wanavyotangaza. Sijui unaelewa? Kwa nini wanapocheza na klabu yoyote wasiweke hata milioni 10? Si unataka kuipa mwamko? Si unataka uinue soka kwenye ukanda wako, kwenye mkoa wako? Weka kila mechi. Lakini unapoandaa watu kufanya matukio ya ajabu, mule ukumbuke wachezaji pia wana timu zao, wana mapenzi yao. Imagine kwamba mchezaji ana mapenzi na klabu ya Utopolo, si ndio?
Upande wa pili,
Ameahidiwa ahadi kama hiyo. Dakika ya 70 Simba washaweka ngoma 3, washapiga kamba 3 kwenye lango la Tabora. Huyu mchezaji mwenye vinasaba vya kiuto si atakuwa na jazba? Kwanza kakosa milioni 50, pili ana vinasaba vya uto, inabidi achukue majukumu hata ya kumvunja mtu mguu ili roho yake sasa seme nimeyakomoa haya.
Anasema nginja nginja tafu.
Sijui unaelewa? Hivi vitu havifai kwenye mpira, ni vitu vya hovyo. Sijui unanipata? Yaani haiwezekani kuvifumbia macho vitu kama hivi. Ndio haya yanayoendelea kwenye mpira wetu saa hizi. Unaona raia zinarahisishwa, unaona kila kitu kinakuwa simple tu.
Yaani
Umeelewa eh? Unajiuliza kwa nini kama Kibu Dennis ambaye amecheza ligi madaraja ya chini eh? Alianza ligi madaraja ya chini huko daraja ya pili, daraja ya kwanza, alivitumikia vilabu vya Tanzania. Umeelewa? Akaja akacheza Mbeya City ligi kuu. Huyu ni Kibu Dennis. Lakini sakata lake la uraia liliwasumbua Tanzania, tulisumbuka. Mbona hii tumelala tu tumeamka watu wamepewa uraia?
Yaani hata NIDA inakuwa ina ugumu wake.
Unateseka karibuni mwaka mzima kutafuta namba ya NIDA. Huwezi kupata uraia bila kuwa kitambulisho cha NIDA. Hawa walioingia wiki mbili hizi wameshapata na wamepewa uraia.
Passport wanazo.
Kila kitu.
Watanzania wengi hawana passport za Tanzania. Na ni haki ya kila Mtanzania. Na ukienda unaweza ukazungushwa wewe mpaka unazungushwa mpaka unakata tamaa kuipata passport. Sijui unaelewa? Lakini hawa kiholela.
Au watu wasema kuna mheshimiwa yuko nyuma yao.
Ndio haya sasa yaondolewe kama yupo. Sijui tunaelewana? Ndio haya wapenda mpira ambayo hatuyapendi, hatuyataki. Kwa nini awepo mheshimiwa kama unavyosema kuna mheshimiwa nyuma? Kwa nini awepo mheshimiwa na huu mpira? Na tunataka tukuze mpira. Sijui unaelewa? Kama tunahitaji kukuza mpira, hawa waheshimiwa wa nini kwenye mpira?
Wasiingilie kabisa kwenye Wanatuharibia mpira wetu waheshimiwa.
Haiwezekani. Hiyo iko moja kwa moja. Wewe leo hii Mecky Maxime aliwahi kulalamika kwamba Simba wamepewa penati ya hovyo, sio penati. Alikuwa hata kwenye benchi ya Kai. Simba wanacheza na Dodoma Jiji.
Nginja nginja hiyo mechi.
Hatari, mguu wa shingo, mguu wa roho. Mecky Maxime yule ndio ulimuona kwenye mechi ya Yanga.
Mechi ya Yanga alibadilika. Alicheka kabisa akasema tumefunga kutokana na akakiri.
Sasa kama Yanga wamezoea kuwafunga timu za Tanzania dakika 20 za kwanza goli 3, baada ya kipindi cha kwanza kupita, focus ya Yanga, ufanisi wa Yanga, ufanisi wa makocha pamoja na wachezaji unaondoka. Na ndio maana bwana huyu Ramadhani Saidi huyu wenyewe wanapenda kumpamba wenyewe wanapenda kumpamba waita Ramovic.
German machine.
Side. Huyu ni Ramadhani Saidi. Huyu ameamua kuambia ukweli viongozi wa Yanga, huu udhamini mnaofanya unaidumaza timu.
Kwa hiyo kwenye ile kauli yake kapunguza tu ukali ila akawafikishia.
Ya kusema kwamba ligi dhaifu. Unazungumziaje ligi dhaifu? Unatumia vigezo gani? Yaani mimi nichambue ligi dhaifu ya Tanzania. Na mengi ya kuisifia ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania inalipa vizuri. Moja ya sababu ya ligi bora. Ligi ya Tanzania inalipa vizuri. Sawa? Kwenye ukanda wetu hakuna nchi inafikia. Sijui unaelewa? Ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania inakimbiliwa na wachezaji bora sasa hivi kwenye ukanda huu wa Afrika.
Nataka kuja ucheza wote.
Wote wanataka kuja ligi ya Tanzania. Wewe unatumia kigezo gani? Ligi ya Tanzania, unajua timu ya taifa ya Tanzania ina professional ambao wametusababisha sisi, wameungana na kundi la wachezaji wengi wa Kitanzania kuja kuipeleka timu AFCON. Ni wachezaji watatu au wanne. Hawa waliobaki wote wanatoka kwenye ligi. Unatumia kigezo gani wakati tumeyafunga mataifa yenye wachezaji professional wanaocheza kwenye ligi za nje kibao?
Au yeye alikuwa anakutana na bahasha zile ndio maana akasema.
Ndio hicho ambacho tunasema sasa. Dakika 20 za kwanza umekutana na Pamba Jiji, dakika 20 za kwanza ushafunga goli 4. Ushaelewa? Umekutana na Dodoma Jiji pale, mjumbe sijui nani, sijui kuna mheshimiwa nani, sijui jamani, kikosi cha kwanza kaa nje. Golikipa wewe kaa nje namba 1. Sijui beki wewe kapteni nje. Umeelewa? Kwa maana kwamba unatoa urahisi, unawapa Yanga urahisi bila kujua unawadumaza. Wamekutana na wahuni kutoka Algeria kwamba sisi tuna defend muda wote, hampiti. Hakuna hiyo mianya ambayo mnaipataga hapa kwenu Tanzania. Ndio Ramadhani Saidi bwana Ramovic huyu anapata shida kidogo. Hajui namna gani ataifungua. Mbona Pacome pale anafunguaga tu? Mbona Aziz Ki anapigaga tu? Sijui unaelewa? Sasa dakika 20 zimeisha, 30 zimeisha, 45 za kwanza. Akili za wachezaji wa Yanga zishadumaa, dakika 40 goli 4. Unategemea hapo atatoboa Yanga? Hawezi kutoboa. Wabadilishe utaratibu. Hawa GSM wanailemaza timu yao. Sijui unaelewa? Yanga haiwezi kupiga hatua kwa kudekezwa hapa nyumbani. Sisi tunapitia kipindi kigumu sana. Kama dakika 7 au 8 ambazo Simba anaongezwa ni nyepesi. Yanga aliongezwa dakika ngapi? Sisi tulifunga goli dakika 96 kwenda 97. Kibu Dennis anafunga zidi za Faction. Yanga aliongezwa dakika ngapi? Walifunga hata goli ya offside. Sasa kwa nini kama ni nyepesi ukiongezwa dakika tu unafunga? Maana yake mentality ambayo imefanyika. Mentality ambayo imefanyika kwa muda ule, si ndio? Inaonekana kabisa si jambo jepesi. Simba wamefanyia mazoezi ya mambo kuanzia kwenye mechi ya Mashujaa, si ndio? Lakini na zinginezo kama Dodoma, sijui unaelewa?
Mwisho wa siku ni vitu vya kawaida tu kufanya vile. Mwisho wa siku ni jambo la kawaida tu Simba kwenda kupata matokeo kwenye dakika za nyongeza. Kwa sababu kile kitu anakutana nacho kwenye ligi. Yanga anakutana nacho? Kama hakutani nacho. Sasa kama hakutani nacho, atawezaje kukomaa kwenda kufanya jambo la maana kimataifa? Ni ngumu sana. Sijui unanielewa kaka, eh? Kwa hivyo Yanga wajifunze, hakuna namna, waache favor hizi ambazo wanafanyiwa hapa Tanzania. Kina Dodoma Jiji, kina Pamba Jiji, kina Namungo, kina Geita, sijui kina mdhamini awe mmoja kwenye klabu moja, maisha yaendelee, mpira wetu upige hatua. Kinyume na hapo tutaendelea tu kuiangalia Simba ikifanya vizuri kimataifa. Hakuna namna yote.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.